Very good morning, viewers. Hope you're all doing great. Welcome to Kings TV, and this is the Morning Zoo Show, your favorite morning show where we make sense of the news that actually matters to you, diving deep into the social life, economic life, political status, to the world of sports. So we're always here each morning just to help you start your day well updated, knowing what happened, what's happening, and what is expected to happen. So, as usual, having our two daily newspapers, The Standard and The Daily Nation, looking at our screen of today, starting with the Daily Nation, it's written how payroll cartel is milking Kenyan. So, this is not new to us, as we've had ghost schools, ghost hospitals, ghost workers, and now CS Ruku has revealed the ghost government workers who have, not just ghost government workers, but workers who have fake academic papers and backdated birth certificate. So we'll dive deep on that and we'll see what's on that. That's on page 4 and 5 on the Daily Nation. And as we swipe to the next, the Standards, it's written Suluhu's Vendetta. Suluhu's Vendetta. So this is all about Tanzania. We know that Tanzania has really been facing a dark state since it started its election on 29th of October. So just allow me to read her quote while she was being sworn in. She said, "Sikushtuka kuona kuna watu waliotoka nchi jirani na kuanza vitu humo nchini mwetu. Nitawatafuta kila mmoja wenyu na mtajua mimi ndiye amri jeshi kuu wa Simba Jike." Join me in Studio B as we dive deep on this. My name is Beatrice Award. Stay tuned. So viewers, thank you for joining in again in Studio B. As you can see, I have my three guests today, two gentlemen and one beautiful lady, of course. So now, before I get to start, I'd just like to remind you to get to follow us on our social media platforms at Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity, and TikTok Kings TV _13. And before we get to start, I'd just like to tell you that today we have one of our colleagues on the ground just to collect some of the views from the citizens of Kenya about the Tanzania, that state right now. So we'll join her. I will give her time when the right time comes. But for now, we're going to start with the Daily Nation. But before that, let me give my guests some time to get to introduce themselves. Good morning.
Good morning.
Okay, thank you for coming, but I'll just start with you. Tell us your name. Yeah.
Okay, thank you very much for welcoming us this morning. It's a beautiful morning, and we thank God for that. I am Brenda Kinoti. Yeah, and I'm a journalist.
Welcome.
Yeah, thank you for the chance. Yeah, I'm Bernard, a businessman, father of four, husband of two.
Okay.
Welcome.
Mimi ndo kijana hapa. Okay, asante sana kwa kunikaribisha. Mimi naitwa Jenga David. Mimi ni journalist.
Journalist.
Yes.
Okay, so I believe we're all updated on what's going on. So just dive deep as we expected to. So starting with the Daily Nation, on the cover page, it's written how payroll cartel is milking Kenyans. So these it's a news, but not really news, but it is a news because we've been told that employment fraud ghost workers, fake academic papers, backdated birth certificates, double allowance, and job group Manipulation are some of the ways through which rogue public servants and managers are siphoning billions of taxpayers' money. Every servant are under investigation over the rampant malpractice. That's on page 4 and 5 of the Daily Nation. So just as we start, what do you think about this new story about CS revealing the payroll cartels?
Okay, what I will say about that, unajua hizi ni vitu zimekuwa zikifanyika sana, Beatrice, eh? Of course tumeona that period ambayo imepita kidogo, tulikuwa na the issues of the hospitals, some ghost hospitals and some ghost whatever schools. So hizi ni vitu zimekuwa zikifanyika sana. So what I say just about that, eh? Hii kitu yote inafanyika just because our country is more corrupt, eh? So I think the government, at least they should look at that, manze. Tukiangalia sana kama wale mahospitals ama zile hospitals ambao ni wanapokea pesa ama ni wanapeana pesa kwa zile hospitali zenye haziuko, I think they should look at that. Na vile vile I think nitasema bado kuhusiana na hawa watu wenye wana, because nimesikia kwamba kuna watu wameretire na kuna watu wameretire na still bado wanachukua more money kulingana na zenye wanafaa kuchukua. Na vile vile tumeona bado kuna some peoples ama some teachers wanachukua more extra money zenye wanafaa kuwa wanalipwa. I think now the problem is the government wenyewe au wasimamizi wenye wanasimamia wenyewe ndio wako na issues, ndio wanafaa kuangalia shida kama hizo.
Okay. If I may ask you, do you think, as you know, our current government, how it works? So do you think, despite CS Ruku revealing about the payroll cartel, do you think the government will take action on it?
Okay, we hope wata take action, but as you all know, as Kenyans, something comes up, mnaambiwa like 2 days or inaenda a week, but after that hata ujuangi kesi imeendaje. And unapata wako na hizo fake academic. What does that mean? It means hata huku watu wanasema wamesoma, so hawajasoma, and that's why unapata hata shule hazina hizo pesa za kununua vitabu. So we hope to wata take action.
Okay. And to you, Nzuki, I'd just like to ask you, what picture does the civil servant, like when you see the civil servant right now, what kind of picture comes into your mind as despite, I mean, after CS Ruku has revealed about their back, I mean, their reason after for coming to the position there right now?
Kitu ya kwanza, au cartels ni watu smart, smart but lazy, who aims kupata wale watu wako hardworking but hawako smart vile. Unajua saizi kuna kitu inaitwa mchezo wa taoni. Kitu ya kwanza, yeye anajaribu, si unajua hakuna kazi, watu wako huku unemployed, so wanatafuta venye watagain kitu kujiendeleza kimaisha, so wanaamua hiyo nini yote wanaenda kunini yani kuumiza nini other Kenyans. Yeah. So hii kitu hata CS kureveal na hakuna kazi, so hakuna venye watapea watu kazi ya nini ya kujiendeleza, hakuna venye itastopiwa.
Okay, maybe to all of you, like the government as it take actions, what are some of these actions that you guys can maybe say or tell the government to take to such cartels who have fake academic papers and backdated birth certificate? Because we're being told that some of them retired long time ago, but yet they're still getting their salary as usual, and even some of them are getting double allowance, while others have been extended from paying taxes. So they're not paying taxes, they're getting double allowance, and some of them who have retired are still getting their salaries. So what are some of the things that you can tell the government to take action on, because maybe they might take the opposite of the expected?
Me for me,
Unaona kitu kama Unaona venye NTSA wameweka kwa nini kama driving license inarenewiwa after a period of time. Sasa government ikitafuta tuseme kama nini yao, tuseme organization yenye unapeleka nini zako, wanaenda wana renew, wana check kila kitu if ni correct, ndio sasa unarudi nini. Hiyo itaweza nini, itaweza kureduce hii kitu sana.
Okay, what about you?
Pia mi ningesema watumie hizo biometric payout audit, hizo zitasaidia sana, na pia kwa kuangalia hizo academic, they do more research about their nini zenye wanapeana hizo academics.
So again, what I can say about that, I think kwa kila kitu inakuaga na kama ni county kuna mtu amesimamia, kuna kina governor huko, kuna wale viongozi ambao wamechaguliwa kusimamia. So I think what I can say about that, if kama ni hizi mashule zenye zinapatikana ambazo haziko ama zinaitwa shule hewa, na vile vile hawa watu wenye wanachukua pesa extra kama you know what I can say ni hawa viongozi wenye wamechaguliwa waweze kusimamia kazi vile inafaa. Kama ni watu hawa wa NSSF, hawa at least wanafaa kujua huyu mtu ameretire this year, it's okay, well and good. Now wanafaa kuwa wanachukua hizi pesa, so they must ensure they must have a system yenye imerecord kila mtu na najua huyu mtu amechukua pesa zinatoshana hivi, hajachukua extra, huyu mtu wako si, because kuna wenye wanachukua by the way wanalipwa lakini hawayuko, you see. So they must be able to know now this person ako hapo ana renew kama vile tu nani amesema ako hapo, lazima akuwa anarudi more times because ajulikane kama but what I can say bado hizi vitu ni zina okay, si ati ni mtu mwenyewe ati anaamua yeye mwenyewe ati wacha nidanganyane, niko na miaka 70s, you know, hizi ni vitu ziko na well connection ya hao viongozi wenye wamechaguliwa na hao watu wenye wanachukua hizo pesa. So what I can say about that ni pia hawa viongozi wenye wamechaguliwa na wamepewa hiyo kazi ya kusimamia hizo kazi kama hizo, waache hizo stories za, you know, because that is a corruption, so they must stop it and do their work accordingly to vile wamepewa hizo kazi.
Okay, thank you for that. Sweeping to the next here, still at the Daily Nation, we're being told that landslides search is still on for the missing. West Pokot Governor Simon Kachapin, they are still searching for the dead right now, and the landslide has been happening. So maybe if I may ask, maybe you guys can suggest any, because this is a natural disaster. So what are some of these things that government should do so that we don't face such things in maybe next year?
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, what I can say about that, right now, you know, maisha ya mtu it is very very important. So I think kama huu msimu wa mvua, serikali inafaa kujua na pia wananchi wenyewe wenye wanaishi karibu na mito, pengine wanaishi karibu na milima ambapo wanajua anytime maybe kunaweza kuwa na shida yote. So I think the peoples should take at least wajihurumia wenyewe, wajipende, watoke kwa hizo karibu na mito, and also maybe by the government they should also take the action by helping them, by provided them for maybe somewhere to live for this period, or even maybe watafutie shamba mahali tu, bora tu waondoe mahali ambapo penye panaonekana payuko salama, mahali kama hapo sasa, mahali panaporomoka maji kama hiyo inaua watu wengi, so yeah.
What about your view?
Mi kitu naweza sema kuna vitu huwezi zuia, ingine ni nature, they happen for themselves. Kitu government inaweza fanya tu kwa vitu kaa hizo, unaona kitu mahali wanaweza saidia ni maybe hizi zinaonekana, kama unaona hii mto hii overflood na kuna watu wanaishi hapo karibu, hao ndio watu wanafaa kusaidiwa. Story ya landslide Kenya government inaweza saidia, tuseme tu maybe maombi, waongee na Mungu juu Mungu ndio anajua hizi vitu venye zinafanyika. Sasa mtu wa kawaida hivi hakuna venye atasaidia hapo, juu hata inaweza amua iokae hapa hapo, utasema pia ni government.
But even though watu pia bado watu wanakuwa na hiyo ignorance, because unaweza pata kuna hiyo dalili iko na hiyo crack, unaona anything can happen, but still unaendelea kukaa hapo.
Yeah.
So mi ningependa tu kama unaishi hapo na unaona anything can happen, you just move.
Okay, coming back to sweeping to the next story, it's now up to state to end varsity strike. Education, there is a glimmer of hope for breakthrough in 2 months long lectures strike after the University Academy Staff Union signaled willingness to consider a government proposal for phased payment for their 7.9 billion shilling salary arrears. That's on page 7 here. So university lecturers have been on a strike for 49 days for now. So what do you think the government should do so that we stop this strike? Because the students are still waiting for the lecturers to come back so that they can continue the education.
Okay, the only solution ni kuwalipa tu, walipe tu walimu. Because the reason why am I saying that, Beatrice, ni kila mtu, because we know very well hauwezi fanya kazi na ukose kulipwa. So tunajua ni haki ya mtu yeyote, mfanyakazi lazima kuwa analipwa pesa yake. Now let me come to this government ambao wanasema kwamba because wame strike hawalipi, wamekaa for long hawajalipwa, and yet the government wanasema kwamba hakuna pesa ama hawakuwa wamepangiwa kulipwa this hii period. But what I can say is that me I believe kuna pesa. Ninaamini kuna pesa kwa sababu pesa nyingi sana tumeona zikipeanwa, like hizi za empowerment, kuna hizi za Nyota Fund. So I know pia kuna pesa. Na hizi pesa kama za Nyota Fund zinaenda kusaidia watu kama youths. Na the same same youths ni hao tu wanakuwa educated pale hivyo campus. So I think what they can do, instead of kuwapea hizi 50,000 per person, maybe they can pay teachers so that they can educate them to get more, at least wawasaidie. Kama unajua ukiwa na kosi yako hata hiyo 50,000 utaipata kwa urahisi sana. So I think it is good the government to take action very fast and awalipe, because 2 months, it is not si miezi kidogo, unaona wanawestia wanafunzi, so wawalipe kwa sababu pesa ziko.
Okay, to you, Brenda, why do you think the government is not paying lecturers their money? What do you think might be the reason behind this?
Obvious it's corruption. Si unaona venye pesa ziko, venye watu wengi wanalipwa lakini hawafanyii kazi. And every time kwa budget ikisomwa every year, kuna that money imetengwa ya education. But where does that money go? Bado inarudi huko kwa hao viongozi. Na mi tu ningesema tu waache hiyo maneno because unapata student ndio wana waste time. Just imagine ukumalize December, sahii umekaa nyumbani for 2 months. So unaona sasa itakubidi umemalizia next year.
Yeah.
So they should check on that.
So as we finish, we've heard from him how the government should do, the reason behind it. Do you believe the government will do so, will pay the lecturers to stop the strike?
Obvious, hiyo ndio itakuwa end solution. Walipa, na kama hakuna pesa, Githinji afanye venye anafanyanga, apande ndege aende China.
Lakini unajua pesa iko, by the way.
Pesa iko.
Pesa iko because kama unasikia kuna hawa watu wenye wanachukua more extra money and yet sijui mtu aliretire 2017 anachukua more extra money, kuna mtu ako na miaka 25 na anachukua pesa ya uzee. You see? So I think what they should do, there's money but hizo pesa zinapotelea mahali. So wao wenyewe ndio wanafaa kae chini at least wachunguze wajue hizi pesa zinaenda wapi, zinapotelea wapi, you see?
Wakuwe na uwazi.
At least walipe walimu kama hawa wafunzi hawa wanafunzi, no?
So I want you to answer me. Do you believe they will? Because I mean, education has been dropping to its performance. The teachers have been striking, but they are just quiet. So do you believe they listen to the lecturers?
Najua tangu kitambo wimbo imekuwa moja, education is the key. Si ndio?
Yeah.
Obvious, hata government ijue education is the key. So walimu wanahitajika sana. Unajua kila mtu anapitia kwa mikono ya mwalimu. So without teachers, Kenya ni yani Kenya inaweza kuwa very useless country. So kitu yenye wataenda kufanya pale mwishoni ni kuwalipa wale walimu warudi kazi, juu bila pesa naye hawawezi rudi kazi. Juu hadi wewe
Na kwanza walisema wanataka walipwe 80% ya hiyo pesa yao.
Okay, yeah, 80%. So is it yes?
Sasa juu hata kama ni
Is it yes or no? You believe? No, you don't believe. Yes or no?
I believe that they'll be paid.
They will pay.
Yeah.
What gives you that belief?
Obvious. Ama masomo itaisha? Masomo haiwezi isha.
Okay.
Masomo itaendelea na hakuna mtu ataendelea kufunza kama halipwi.
We just hope for the best in the future.
So kitu atafanya baadaye tu ni kulipa.
Okay. Okay, for as we switch to the next newspaper, The Standard, Suluhu's Vendetta. We have our colleague on the ground. So, Cynthia, let me give you this time for you to tell us the views on the ground. Cynthia, time is yours.
Thank you so much, Beatrice Awo. I can get you loud and clear, reporting live from Kiambu County, where discussion about President Samia Suluhu's leadership style are intensifying. Some people are saying that he is too tough, where others are saying she's just trying to protect her country's image and authority, since Kenya and Tanzania have been having business and social ties. Many are asking what is next for Kenya and Tanzania. I've just talked with a few Kenyans to get their thoughts on the matter. Okay, could you kindly tell us your name?
Kwa majina naitwa Kinuthia wa Kang'ethe, nimetoka hapa side ya Kiambu, na kitu naweza sema kuhusu the relationship yenye tuko nayo Kenya na Tanzania, hiyo relationship itaharibika due to the diplomatic issues zenye zinapanda. Now I used to see that Kenya na Tanzania we were peaceful, but now ikifika time wana abduct Kenyans na kuwatesa, haiwezi kuwa poa for the Kenyan government. So pia Watanzania wenye watakuwa huku wanaweza kuwa na issue because itaanza kukaa kaa ni vita. But for as a country, Suluhu hafai kusema ati ni wananchi wa kutoka country nyingine wanaleta vita kwao, au ni wananchi wa kutoka country yao wanajaribu kuitisha haki yao, kwa kuwa hiyo ndio kitu inafaa. Katika hii maeneo tunaishi, lazima president aelewe kenye mwananchi anasema, na Suluhu hataki kufanya hivyo. I think hiyo ndio maana kubwa yenye inafanya hiyo country yake ikose kukuwa na amani, lakini Suluhu akiweza amua kusikiza wananchi wake, mambo yote itakuwa sawa.
Beatrice, many people believe or are hoping that the two countries should remain united despite what is happening. Others believe that the leaders of the region should come together and focus more on peace rather than conflict. Now East Africa is watching closely regarding the story and see what will happen. Reporting live from Kiambu County, Cynthia Nyambura, back to you in the studio.
Okay, thank you for that. You two have seen how people are talking outside, and they have different views on the Tanzania state right now. So it's Suluhu's vendetta. What do you understand by this? Suluhu's vendetta.
Vendetta inakujia hapa kwa, si unakumbuka the other day tulikuwa tunaongelea the bloody crown?
Yeah.
Yeah. Sasa the families of those blood whose blood were on the crown, ndio sasa wana, yani ni kama kuseek ile nini inaitwaje?
The
They're seeking for justice.
Action, Justice, yeah, kuseek justice, watu wao wapate justice kwa kupitia kifo cha watu wao waliouliwa bure kwa kwenda kuandamana kwa kitu yenye inaonekana.
Okay, what do you understand by the word vendetta? Suluhu's vendetta.
Mm-hmm.
The whole headline.
And now, okay, kabla uendelee, but it's okay. Let me talk about the question you have talked about. It's all about the revenge. Suluhu, kulikuwa na maandamano and then yet amesema kwamba maandamano haikufanyika na wananchi kutoka Tanzania. Anasema kwamba ametoka kutoka nchi jirani. So yeah, amesema sasa, of course right now he has been already say that hatakubali wale watu wenye walikuwa wameenda kufanya maandamano watoke tu hivyo, so atahakikisha kwamba amewapunish. That's why nasema ana revenge, eh? It's all about revenge, eh?
Okay.
Yeah.
So here we're being told that Tanzania has unleashed a ruthless crowd on foreigners innocently accused of stoking post-election violence, with police and soldiers raiding lodgings, tightening borders and detaining East Africa without cause. The directive issued from police headquarters late Monday has sent shockwaves through the hospitality sector and triggered fear among Kenyans leaving the country. So that's on page 6 and 7. So, you know, when she was being sworn in, There is a quote here which I quoted it when I was doing the introduction. She said, "Sikushtuka kuona kuna watu waliotoka nchi jirani na kuanza vitu humo nchini mwetu. Nitawatafuta kila mmoja wenu na mtajua mimi ndiye amri jeshi kuu wa Simba Jike."
Mm. Mm.
What, according to her quote, what comes to your mind?
What comes in my mind is that ana refer mostly to Kenyans because ameona venye Kenyans wamekuwa wakiandamana, but si pia wenye walikuwa wanaandamana si wa Kenya, ni wa Tanzania, but anawatetea. Kwa nini anawatetea? Mbona alizima the internet, the power hiyo time yenye kulikuwa na hizo, what do we call them, the time she was election time.
Elections.
So it's all about revenge. Na unapata hao wenye wako huko TZ saa hii, those Kenyans that they are there, they are facing harassment and na wengi wamekufia huko na yeah, we hope kila kitu itakuwa sawa tu.
So,
Kitu ya kwanza, kwa hiyo quote yake, unaona yeye Tanzanians themselves wameharibu vitu zao, si ndio?
Yeah.
Sasa lakini hiyo lawama anataka kuwekelea Wakenya. Wakenya walienda baadaye na walizuiliwa, si ati waliingia huko ndani wakaanza nini. Na kitu ingine, hii inakuanga activity yetu, so walikuwa wameenda huko kuonyesha venye vitu zinafanyika.
Right.
So kama anaona kuna makosa ilifanyika, asichukue sheria mikononi. Yeye adeport watu wa Kenya wenye wako huko.
Na tunapata
Kama venye akiamua itakuwa mbaya, adeport wetu, akaange akiongojea wake wenye wako huku wataenda soon.
So you said that when she says about wageni, our wageni, not wageni but majirani,
Majirani.
majirani ya
ni sisi wanaturefer.
Sisi ndio wanatusukumia lawama.
So if it's Kenyans, let me say, according to him, he has said that maybe she's referring to Kenyans. Do you think this might bring, I mean, it might bring, I mean, conflict between Kenya and Tanzania?
Okay, yeah, it can happen, but sasa I don't think that hiyo inaweza kuwa kitu kubwa sana inaweza fanya ati tukose kuelewana kama these countries yetu ya Kenya na Tanzania, because what I can say is that right now President of Tanzania, Suluhu, she should at least accept kwamba what have happened ni makosa alifanyika, because there's no way you can tell us that umewin 32 million or maybe 98%. Like how? Kwani huku ana competitors?
Alikosa nini sita peke yake, just imagine.
Yeah, so I don't think inaweza fanya kitu kaa hiyo, because the reason nasema hivi, Beatrice, ni kwa sababu kitu ya kwanza watu wanajua na wananchi wanajua ni kwamba hapo lazima kuna makosa ambayo ilifanyika. So hata kama sisi wananchi wa Kenya ama sisi vijana tulienda pale hivyo kutetea wale wananchi wa Tanzania, ni kwa sababu tulikuwa tunaenda kuwatetea jambo ambalo hao wenyewe hawawezi, because it's like ni kama inaonekana kwamba Tanzania hawana ile tunasema ni freedom of expression, yeah? Hawana ile freedom of expression. So I think sisi kama Wakenya tulitaka kuonyesha kwamba msiibiwe ama msipelekwe kwa direction mbaya wakati sisi majirani tunaona.
Nyanyaswa. Naona.
So walikuwa wanaenda kama kuwasaidia. So kama Mtanzania mwenyewe Madam Suluhu, kama yeye ni mwerevu, anafaa kuchukua hili jambo, eh? Although hawezi taka kuona watu wakifunguliwa macho, by the way, because like sisi wa Kenya tulikuwa tunafungua macho. Anyway, hiyo si sababu kubwa ya kufanya ati tukose kusikizana kama wananchi.
Okay.
Anafaa, sitasema akomae, lakini anafaa at least aelewe sana hilo si jambo ambalo lilifanyika tu kimakosa.
Okay. So since there's Kenyans who are in Tanzania right now, they are facing a lot of, I mean, they are being tortured right now, and the government of Kenya is quiet. Nobody is talking. Only the citizens of Kenya are the ones who are crying out. As yesterday we saw there's a teacher who was killed. He was coming from his job from the school, and then he was just shot on the head. He was a teacher in Tanzania, he was teaching Tanzania, and he was killed. Despite all that, we are seeing that Kenyans are being tortured in Tanzania. The government of Kenya is just quiet. What do you think about it? Is the government of Kenya colliding with the Tanzania government or what?
Tuwezi sema they are colliding, maybe they are planning to talk about that, but tunaona even the time she was being sworn in, only Kindiki went there, no other even president who was there. And about the hao watu wenye wako huko wa Kenya, sahii hata ukisikia mtu wenu wako huko, ako huko TZ, it's very rare uende ukamuokoa because hata utaenda unashikwa, unaogopa kushikwa. Au ukifika kwa border unapata Wakenya wanashikwa, wanapelekwa gerezani. So they are not doing it fairly.
And again, vitu huwezi enda kuomba mawaidha mtu mwenye unajua ati yeye ni mtenda dhambi. Of course lazima uende kwa mtu mzuri. Okay, the reason why am I saying that is because we know well our country pia ilikuwa na maandamano last year and also this year, si ndio? And again Kindiki ni yeye alienda kufanya hiyo, alienda kule hivyo wakati president alikuwa anasworniwa in. You can remember that the last year wakati kulikuwa na maandamano, Kindiki he was the CS of Interior. So kama hakuweza kuprotect maandamano ya huku, sasa pia huku angeenda kusema. That's why wako well connected very well. Anajua kuna makosa, lakini ni kama unaenda kupiga makofi ati kwa sababu alifanya vitu kama hiyo. So I think they are well connected.
Okay, thank you. Before we go to the sports, I'll just like us to look on the today's cartoon. On the Standards cartoon, we're seeing governor of Homa Bay on the wheelbarrow. She is on the wheelbarrow, and the quote is, "We are in the by-election as the ODM and not broad-based partners." So we can see her on the wheelbarrow, but the wheelbarrow, we know wheelbarrow is representing UDA, and she's still saying that we are in by-election as the ODM and not broad-based partners. On the Daily Nation, the cartoon is funding model. As you can see, Ruto, there's a circle of 2027, there's Bondo, there's a circle of economy, by-elections, and Gen Z broad-based. So let me say, as you can see, he's just trying to figure out what to put where. I hope people can see, I mean, viewers can see that on our screen. So before, let's switch to the sports. That's on the cartoon. So to the sports of today, just to tonight selected matches, we have Qarabag versus Chelsea, that's on 8:45. For 8:45, Man City 11 versus Man City versus Dortmund at 11. Inter Milan versus Kairat Almaty, that's on 11. Benfica versus Leverkusen, that's on 11. Atletico Madrid versus Barcelona, that's on 11. Newcastle versus Athletic Club, that's on 11 p.m. So those are tonight's selected matches. So I know you are one sport.
Yeah.
So what can you say about this, the matches of today?
What I can say, nowadays, football is unpredictable. So I can tell our viewers to just wait for the time, watch and enjoy.
Okay.
Yeah.
But, just as you end up, what can you say?
Okay, me, thank you very much for welcoming us there. It was a great show. And hope utatuita next time.
Of course I will. What about you?
Okay, mimi niseme shukran zaidi, lakini nikimalizia niseme kwa Watanzania, at least Samia Suluhu ajue kwamba kutesa wale wananchi wa Kenya sio suluhisho la kusolve hizo problem. At least you should be able to understand because hawakuandamana peke yao, waliandamana wote wa Tanzania pamoja na wananchi wa Kenya, na ile jambo walikuwa wanaandamania ilikuwa jambo la haki. Right, my name is Jenga David. Bye.
Okay, viewers, thank you for tuning in Kings TV. This is the Morning Zoo Show. Till tomorrow with another host, Jane Gidhi. That was for today. Toodles.